Ikiwa siku ya tatu tangu kuporomoka kwa kifusi katika moja ya shimo linalotumika kwa shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu katika eneo la Magunga lililopo Buhemba wilayani Butiama mkoani Mara, zoezi la kuopoa miili ya watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo mpaka jana imefikia watu wawili. Tayari watu 13 wameokolewa ambapo 6 wameruhusiwa kutoka hospitali, wawili wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Musoma na 7 katika hospitali ya wilaya ya Butiama. Taarifa ya Ahmed Nandonde inasomwa hapa studio.
Awali akitoa taarifa za kutokea kwa tukio hilo mbele ya waandishi wa habari, mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Butiama Bi Anna Rose Nyamubi amesema hivi sasa shughuli za kuopoa miili ya waliokufa katika ajali hiyo inaendelea.
Kwa sasa wakati zoezi linaendelea, tumesitisha shughuli zote za uchimbaji ili nguvu yote ije katika zoezi la uokozi. Tunaomba ushirikiano.
Kwa sababu tulikuwa tumeingia muda ndani kwenda kufanya kazi. Baada ya hapo likamaliza likaitikia. Baada ya kuitikia pale ndio likatujeruhi, ambao tukaletwa, ambao tulioleta hapo mkoani, ambao tulikuwa wanatuhofia kama vile tunaweza kuwa tumepata tatizo lolote hata kama la kuvunjika kitu chochote kile.
Tunasubiri pampu. Tatizo ni kwamba kila kitu kinakwenda na teknolojia. Tunao wataalamu wenzetu wa akasia, wataalamu wa madini, wataalamu wa kuzamia. Kwa hiyo wako huko chini wanatengeneza miundombinu ya kuingiza zile pampu ili ziweze kuvuta maji. Huwezi ukaruhusu watu wakaingia wakati tayari kule miundombinu imeharibika baada ya lile dongo kuziangukia. Kwa hiyo kwanza miundombinu ifanyike ile baada ya kujaa maji yale. Ikishamalizika basi wakivuta maji watu waruhusiwe kuingia kwenda kufanya research ya kuwatafuta wale wengine ambao bado tunasadikiwa kwamba bado wapo.
Mpaka sasa jitihada za uokoaji zimesitishwa kwa muda na kinachosubiriwa ni uingizwaji wa pampu ili kuvuta maji yaliyowekwa kizuizi katika sehemu ya kuingilia ndani ya shimo hilo.